Nimetokea Sengerema. Jamani, mimi nilikuwa ni mgonjwa sana, yani unaona hili kanisa hili nilikuwa nahisi yani nimebeba kama hili kanisa lote kwenye kifua changu.
Mm.
Nilikuwa siwezi kutembea kutoka hapa kufika hata kwenye nguzo ile.
Mm.
Yani nikitembea ninashindwa, moyo unauma, yani napata maumivu.
Mm.
Yani hata kubeba ile ndoo ya maji kwenda bafuni mimi kwangu ilikuwa ni kazi.
Ndio.
Ina maana nilikuwa siwezi kufanya kazi yoyote, yani siwezi kufanya kitu chochote.
Mm.
Yani nimeugua kwa muda mrefu, nimesaidiwa sana mpaka watu wakachoka kunisaidia.
Mm.
Sasa siku moja nimo ndani nimekata tamaa, yani hata kulala ikashindikana, yani unapoenda kulala yani maumivu mwili wote unashindwa hata kulala.
Mm. Ndio.
Siku moja nikasema ngoja nifungulie redio.
Mm.
Kuna redio ambazo nilikuwa napenda kufungulia, zingine sipendi. Siku moja nikasema leo huwezi kusikiliza, nikahamisha.
Mm. Mm.
Kwenye kuhamishahamisha nikawa nimesikia ushuhuda wa mtumishi wa Bwana.
Ukakutana na mahubiri.
Mahubiri pale unahubiri.
Mm.
Nikaona watu, nikasikia watu jinsi wanavyoponywa na nini, na mimi hapo hapo nikaguswa. Nilikuwa nimeshakata tamaa, sina kitu chochote cha kunisaidia, sina kila kitu, yani nimeshauza kila kitu kwenye kujitibu, siponi.
Mm. Ndio.
Nikafanya chini juu, nikasema atatoa wapi pesa hapa?
Mm.
Nikasema hiki kilichopo chochote mimi nikauza, bahati nzuri nikapata pesa.
Mm.
Hiyo hiyo siku ni kama siku nne tu nikawa nimekuja hapa.
Ndio.
Mtumishi wa Bwana nikamuona akaniombea.
Mm.
Jana kuna mtumishi mwingine hapo wa Bwana aliniambia, Bwana Jofu, tufanye mazoezi tuone afya yako.
Ndio.
Tulifika mpaka airport, natembea tu vizuri mpaka nikarudi.
Acha kabisa.
Kwa kweli Yesu amenitendea mema.
Eh.
Asante sana.
Ai. Ulienda mpaka airport na ndege ukaziona.
Mpaka airport natembea. Nadhani yupo hapa, kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Michael hapa, labda na yeye atokee aseme, maana ndo aliniambia twende tuone afya yako.
Eh.
Tulifika mpaka airport. Michael, uko wapi ndugu yangu?
Kumbe
Sawa sawa.
aone anaweza kuwa amepona kiasi. Haleluya. Umetibiwa kwa waganga wa kienyeji.
Ni kweli nimeenda pote kule, nimezunguka, maana ninatoka 2023 nasumbuka, yani sijui naumwa nini, hospitali nimeenda sana, nilikuwa naenda natibiwa pale Geita, madaktari bingwa wote nimewafikia, kumuona tu daktari 20,000.
Mm. Nakumbuka ulipofika ile tumbo lilikuwa limebana kabisa, hii shati ilikuwa haitoshi.
Ilikuwa limebana sana sana sana, aliko vizuri.
Sasa hivi liko vizuri. Jamani, makofi kwa Yesu jamani, tumbo lilikuwa limejaa. Unajua Yesu anafanya. Ah, yeah. Kwa hiyo sasa hivi nasikia uko vizuri.
Sasa hivi kwa kweli najisikia vizuri.
Jamani, nani mikono juu? Inua, sema roho ya shetani uliyekuwa unamtesa kuanzia leo potea, achia mwili wote, achia miguu, asiumwe tena. Kuanzia leo awe huru, amtumikie Bwana kwa jina la Yesu. Baba, nimeweka ulinzi wa Kristo na afya iendelee na maisha yaendelee vizuri. Kanisa lote tuseme amen. Umebarikiwa. Makofi jamani, makofi jamani.